Wafugaji wa jamii ya Kimasai mkoani Kilimanjaro wamedhamiria kukomesha vitendo vya kuwanyima fursa ya elimu watoto wa kike ambao kwa miongo kadhaa wamekuwa wakipuuzwa. Kauli hii inakuja baada ya kujengwa kwa kituo cha kulelea watoto kilichojengwa kwa nguvu za wananchi na ufadhili wa raia wa Ujerumani. Enos Masanja anaripoti kutoka Moshi.
Watoto hawa wanaosoma katika kituo cha kulelea watoto cha Ambrose kilichopo katika kijiji cha Mikocheni ni kielelezo cha hatua zinazochukuliwa na jamii ya kifugaji kupiga vita mila potofu zinazowabagua watoto wa kike. Herena Jarwai ni mmoja wa kazi wa kijiji hicho cha Mikocheni.
Sasa kabisa watoto usipelekeni machungani tena. Kama mimi hapa watoto wangu aende machungani kwa shuleni. Nafuu niende mali yangu aende na baba na bwana yake, watoto wangu iko shule. Kwa sababu nimeshaona elimu ni nzuri kuliko hata kitu yote. Sababu naona watu wote naendelea kwa sababu ya kalamu. Naona jamii yetu ya Masaini sasa hivi wanaleta watoto shuleni sana wapate elimu.
Michezo na elimu kwa watoto hawa sasa ni mwendo mdundo.
Watoto tuna hapa shuleni kwetu tuna watoto 100 na wanajitahidi sana kuja. Sasa hivi watoto wa Kimasai wameelimika, yani sehemu kubwa sana, sio kama zamani tena wanapenda kwenda kuchunga. Sasa hivi wengi wanapenda, yani wazazi wao wamefurahia swala la shule.
Kuanzishwa kwa kituo hicho huenda kukawa mwanzo wa kupanua huduma za elimu ya msingi na hatimaye sekondari kwa watoto wa jamii ya Kimasai, sio tu katika kijiji cha Mikocheni bali pia katika maeneo mengine.
Kwa kuwapa elimu ya awali tunawasaidia kuondoa katika jamii ambayo ingeweza ikawadhuru kwa swala zima la ukeketaji. Lakini pia hawapati tu hiyo fursa ya kuja kupata elimu, bali pia wanapata fursa ya kupata elimu zaidi kuhusiana na changamoto zao za maisha za kila siku.
Na ingawa hata hivyo kumekuwa na juhudi za hapa na pale kukwamua jamii za Kimasai dhidi ya mila zinazoathiri ustawi wa maendeleo, bado nguvu zinahitajika ili kuiweka huru jamii hiyo dhidi ya mifumo mingine kandamizi ikiwemo ukeketaji wa watoto wa kike na ndoa za utotoni. Enos Masanja, Azam News, Moshi.